Muda huo Shomari Kapombe pamoja na Anthony Mligo walikuwa wanacheza zaidi kuanzia mstari wa katikati kwenda mbele kushambulia zaidi, na hata Wilson Nangu naye kuna muda alikuwa anasogea, anatoka pembeni, anatoka katikati anaenda pembeni, anasogea mpaka mbele kabisa, upande ambao yuko Anthony Mligo. Lakini pia unamwangalia, tuko live, unamwangalia
Ehe.
lakini pia unamwangalia fullback wa beki wa kati Rushine De Reuck ambaye naye anasogea pia pembeni, sometimes anasogea mbele kushambulia.
Mhm.
Kwa hiyo Simba wao walitaka kushambulia zaidi kupitia pembeni, lakini JKT walikuwa bora zaidi kwenye hayo maeneo. Hasani Wahabi upande wa kushoto, lakini pia upande wa kulia Anwar Kilemile walikuwa wanahakikisha kwamba Shomari hapigi cross, lakini pia Anthony Mligo hapigi cross. Na kwa wachezaji ambao walianza Joshua Mutale, Neo Maema, Kibu Dennis, kutokana na kwamba Simba wanashambulia sana pembeni, wale walikuja wakaingia katikati. Walivyoingia katikati wakawa wanajaribu kupita kwenye zile half spaces. Walikuwa pia wanapata changamoto kwa sababu JKT walikuja na mkakati mzuri wa kuwazuia Simba. Utamwona Sospeter Bajana namna ambavyo alikuwa anacheza zaidi kwenye eneo lake, lakini pia unamuona Ali Msengi anacheza zaidi kwenye eneo lake. Unamuona Hassan Maulidi Machezo naye anacheza zaidi katika eneo lile, kwamba wakati Wahabi pamoja na Kilemile wanafanya kazi kubwa ya kuwazuia wachezaji wa Simba wasishambulie kupitia pembeni, lakini pia kina Hassan Maulidi, kina Sospeter Bajana wanaizuia Simba kupitia katikati, jambo ambalo lilikuwa linatoa wakati mgumu sana kwa klabu ya Simba kutengeneza nafasi. Kwa kipindi cha kwanza nakumbuka Shomari Kapombe alipiga cross moja ambayo ikazuiliwa, lakini pia Anthony Mligo naye alipiga cross moja ambayo kichwa alipiga Mukwala kikatoka nje. Kuna nafasi ambayo Neo Maema alitengeneza kupitia half space pale katikati, akapiga penetration ambayo ilimkuta Joshua Mutale. Joshua Mutale akapiga mpira ambao Omar Gonzo goalkeeper wa JKT akaenda akauzuia. Kwa hiyo kwa kipindi cha kwanza JKT walikuwa bora sana kuizuia Simba. Kipindi cha pili na wao wanafanya mabadiliko.
Mm.
JKT anakuja anaingia Edward Songo. Edward Songo anapata nafasi ambayo anatengenezewa na Paul Peter. Paul Peter alikuwa ni utulivu kwanza wa Paul Peter, kwa sababu Simba ndo walikuwa na mpira, lakini baadaye JKT wakaja wakaupata mpira. Walivyopata mpira wanafanya shambulizi la kujibu.
Mm.
Unaona namna ambavyo Paul Peter kwanza alipata mpira katika eneo ambalo ni hatari kwa upande wa Simba, alikuwa mtulivu, akafanikiwa kumpiga chenga Rushine De Reuck. Alivyompiga chenga akaenda pembeni, alivyokwenda pembeni akapiga cross ambayo ikamkuta Edward Songo.
Mm.
Edward Songo naye utulivu ndani ya 18. Unajua Edward Songo ni mshambuliaji wa muda mrefu kwenye ligi na amekuwa JKT kwa muda mrefu. Akapata akawa mtulivu, akachagua engo nzuri, akapiga ule mpira ambao ukamshinda goalkeeper Yakubu Selemani, ikawa bao. Kwa hiyo changamoto ya JKT ni kwamba walishindwa kulinda lile goli lao.
Yeah.
Walivyoshindwa kulinda goli, wamepata goli dakika ya 60, nakumbuka dakika ya 63. Simba wao wanakuja wanafanya mabadiliko. Mwalimu alifanya mabadiliko ya wachezaji watano katika ile dakika.
Ahmad Ali huyo.
Mwalimu wa Simba, meneja Pantev anakuja kufanya Pantev meneja anakuja kufanya mabadiliko katika zile dakika 63, anatoa wachezaji watano.
Mm. Ah, Pantev. Maana ukisema mwalimu unanichanganya.
Anamtoa Mukwala, anamtoa Neo Maema, anamtoa Kibu, anamtoa Mutale, anamtoa Yusuf Kagoma, anakuja anamuingiza Alassane Kante, anakuja anamuingiza Mpanzu, anamuingiza Jonathan Sowah, anamuingiza Morris Abraham, ambao wanakuja kuibadilisha game ya Simba.
Sure. Mm. Mhm. Yep.
Ubora wao, lakini pia ubunifu wao kwenye kutengeneza nafasi. Angalia ile kona fupi ambayo Simba wanaipata, wanapata bao la kwanza. Elie Mpanzu amepokea kona fupi akapiga cross ambayo inamkuta Wilson Nangu. Wilson Nangu ni mlinzi wa kati ambaye ana uwezo mzuri wa kutumia mguu wa kushoto, na ndio maana mara nyingi akiwepo kwenye kikosi cha Simba, Simba wanakuwa wanacheza na mfumo wa back 3. Kiungo mmoja anarudi kucheza na walinzi wawili wale wakati, alafu wale walinzi wa pembeni wanasogea mbele. Na Wilson Nangu kwenye mipira ya kona, mabeki wa klabu ya Simba Wamekuwa na kawaida ya kwenda kushambulia kwenye mipira ya kona tangu msimu uliopita, kipindi yuko Shamu, kipindi yupo Shemalon Fondo, kwenye mipira ya kona mabeki walikuwa wanakwenda sana kushambulia. Msimu huu Shamu bado kwenye mipira ya kona unaona anavyokwenda, lakini pia Hamza mwenyewe anakwenda. Rushine De Reuck tayari amefunga mabao mawili kwenye ligi, na Simba imekuwa bora sana kwenye kushambulia mipira ya kutengwa, mipira ya kona na hata mipira ya foul, kwa sababu tu kwanza ina walinzi warefu, lakini pia inaonekana mwalimu ambaye anawaelekeza namna ya kushambulia mipira ya kona au mipira ya kutengwa amekuwa bora sana, kwa sababu wachezaji wamekuwa vizuri kwenye kutekeleza maelekezo ambayo anawapa. Wilson Nangu kwenye mchezo dhidi ya Nsingizini Hotspurs anafunga bao kupitia kwa mpira wa kona, tena anapiga kichwa. Leo
Kuna mahali bado wapo kwa namna ambavyo sasa tumemtazama Dimitri kwa mechi chache tu ina improve.
Kwenye issue ya kuimprove, ina improve lakini kwa taratibu sana. Yani hata wanasimba wenyewe wasiwe na haraka na klabu yao juu ya mabadiliko au kuanza kufanya vizuri, kwa sababu Simba bado kuna shida ya kutengeneza nafasi za kufunga. Na ukiangalia hasa kwa kipindi cha kwanza namna ambavyo klabu ilikuwa ina struggle kutengeneza nafasi, na hata ukiangalia msimu huu Simba mabao yao mengi yametokana na set pieces. Mabao matano yametokana na set pieces. Nakumbuka kwenye mchezo dhidi ya Namungo walipata bao moja kwa kona, jingine ilikuwa ni foul. Lakini pia mchezo wao dhidi ya Fountain Gate kuna bao ambao walipata kwa mpira wa kona na foul pia. Lakini kwenye mchezo dhidi ya JKT bao jingine wamepata kwa mkwaju kwa kona pia. Kwa hiyo utagundua kwamba Simba kutengeneza nafasi kwenye open play, timu zote zikiwa zinacheza mpira haujasimama, bado kuna changamoto kwenye hicho kipengele. Na ukiangalia kwenye kipindi cha kwanza namna ambavyo Anthony Mligo alikuwa anapata tabu kutengeneza nafasi. Angalia pia Shomari Kapombe namna ambavyo alikuwa anapata tabu kutengeneza nafasi. Ukija hapa katikati Neo Maema, lakini pia Kibu Dennis namna ambavyo walikuwa wana struggle pia kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba mashabiki wanatakiwa kuwa waelewa kwamba process ya timu kuendelea kuimarika hasa kwenye safu yao ya ushambuliaji, kutengeneza nafasi nyingi za open play, sio kutegemea mipira ya kona wala mipira ya foul, haitokuwa kazi rahisi. Ni mchakato wa muda mrefu ambao kwanza unahitaji wachezaji ambao walio bora. Mchezaji kama Morris Abraham ambaye namna akiwa uwanjani, ubunifu wake, utulivu wake, pasi zake za hatari ambazo amekuwa akizipiga, na hicho kitu ambacho wanasimba wanapaswa kuelewa zaidi kwamba timu yao kwenye kutengeneza nafasi bado. Kipindi cha pili kwenye ile mechi angalia Morris Abraham alivyoingia, lakini pia kina Elie Mpanzu bado kwenye kutengeneza nafasi ikawa ni shida. Lakini bao la pili ambalo Simba walikuja kulipata kupitia kwa Jonathan Sowah ilikuwa ni nafasi ya open play ambayo ameitengeneza Morris Abraham. Kwa hiyo mpaka sasa hivi katika kikosi cha Simba mchezaji pekee ambaye anaweza kwa msimu huu ambaye yuko form na anaweza akatengeneza nafasi ambazo sio ya foul wala sio ya kona, nafasi ya open play na goli linafungwa bila shida yote ni Morris Abraham. Kwa hiyo hata Dimitri Pantev naye anatakiwa kumtumia zaidi Morris Abraham kama mchezaji wa kutengeneza nafasi za kufunga kwa klabu ya Simba.
Sawa, Ahmad Ali kocha wa JKT ambaye aliongoza JKT na mwisho wa siku ikapoteza mchezo dhidi ya Simba, huyo hapa akituambia machache baada ya kutazama dakika 90 za kuiongoza timu hiyo.
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri na mchezo ulikuwa tough. Kama nilivyosema, kucheza na Simba ni timu bora, iko na wachezaji wazuri. Tusikalili, kila mchezaji yuko JKT ana nafasi ya kutetea JKT na maisha yake. Kwa moment ambayo tunaandaa na game jinsi ilivyo, for me huwa naandaa mchezaji yoyote anatakiwa kuwa tayari kuanza, sio.
Mi bado nipo naye kwa sababu naona Ambavyo anajua kujua ubora wa wachezaji. Yani kujua kwamba mchezaji huyu ana kitu. Yeah, Dimitri Pantev, meneja wa klabu ya Simba, ana jicho la kujua wachezaji wazuri. Kwa sababu ukiangalia alivyokuja kwenye kikosi cha Simba, kuna wachezaji ambao amewapa majukumu tofauti tofauti au amewapa nafasi na wameonyesha kitu. Wa kwanza ni Wilson Nangu ambaye amepewa nafasi na ameaminiwa na mwalimu Dimitri Pantev, na alivyopewa nafasi ameonyesha kitu. Lakini mchezaji mwingine ni Morris Abraham ambaye chini ya mwalimu Dimitri Pantev ameendelea kuonyesha ubora mkubwa. Mchezaji mwingine ni Jonathan Sowah. Uwepo wa mwalimu Dimitri Pantev, namna ambavyo anampa nafasi pia inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mwalimu amegundua kuna kitu kwa mchezaji. Lakini mwalimu Dimitri Pantev pia hamuangalii mtu usoni kwenye machaguo ya kikosi chake. Simba msimu uliopita wachezaji ambao walikuwa wanaimbwa kwamba hawa ndio mastaa wa klabu, bila hawa Simba haiendi, amekuwa kuwaweka benchi sio shida kwa upande wake. Angalia namna ambavyo Jean Charles Ahoua anamweka benchi, sawa, lakini angalia Elie Mpanzu amekuwa akimweka benchi pia, na amekuwa akitoa nafasi kwa wachezaji wengine na wana perform. Kwa hiyo hii pia inatakiwa kuwa ni wake up call kwa Elie Mpanzu ambaye msimu huu kiwango chake kimedrop, lakini pia Jean Charles Ahoua ambaye tangu msimu uliopita anaonekana yeye anakuwa bora zaidi kwenye mipira ya kutengwa, na msimu huu tayari kashafanya hivyo, kashatoa assist ya mpira wa kutengwa. Kwa hii ni wake up call kwamba we Jean Charles Ahoua ambaye unakuwa na mchango mkubwa Simba pale ambapo imepata mpira wa faulu au wa kona, kuna Morris Abraham ambaye haitegemei mpira wa kona wala hategemei mpira wa faul ili aweze kuisaidia timu kutengeneza nafasi. Yeye anatengeneza nafasi kwa open play. Kwa hiki ambacho anakifanya mwalimu, nadhani tumpe muda aendelee kusuka kikosi chake na aendelee kutengeneza partnership. Naamini hata partnership ya Rushine pamoja na Rushine De Reuck pamoja na Wilson Nangu inaweza ikaja kuwa partnership bora sana hapo baadaye, na hasa kwenye ule mfumo wa wao wanavyocheza wakiwa wawili wakiongezewa na kiungo mkabaji mmoja ambaye anakuja kuunda back 3, alafu Shomari Kapombe pamoja na Anthony Mligo wanasogea mbele kwenda kutengeneza nafasi. Huu mfumo ukija kuclick, naamini Simba watakuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi kupitia pembeni na kutengeneza nafasi kupitia katikati. Lakini kwa sasa hivi wana Simba tu wanapaswa kuwa wapole na watulivu, kwa sababu timu yao bado ina struggle zaidi kwenye kutengeneza nafasi. Lakini kwa Pantev anavyoonekana, kuna kitu kikubwa kipo akilini mwake ambacho kama kitaingia kwa wachezaji na watakielewa, basi wanaweza wakawa na timu nzuri hapo baadaye.
Sawa, naomba nisome comment chache. Anaitwa James anasema kaka haya sawa kaka, yuko Kigoma anauza mchongo wa hela ukoje hapo? Jamani, mnanifurahisha sana. Sawa, Marco Nta anasema nawapata live nikiwa na maumivu ya kuondokewa. Jamani. Sawa sawa. Pole sana. Haya. Wampapa Momba Songwe Tanzania anasema Azam bado anaonewa vile vile, penalti gani ile dhidi ya Namungo? Haya, James Jason anasema Winston Buneye aka Rais wa Wangaza anasema hapa Tanzania kutokea Kagera Ngara Mayenzi na wapata live nikiwa Musoma Nyasho Magereza Mashineni. Tuanze pamoja kuchambua michezo. Yanga taratibu anarejea kwenye ubora wake, pasi milioni 5 goli 1. Haya, Bijuju anasema Yanga bingwa. Haya, Nchemba Midasha anasema toka Maguge Mbarali Mbeya Tanzania. Hii ndio Yanga wanaoifahamu. Haya, msimu huu Simba bingwa, huyo ni Chazi Mpalasinge. Haya, James Jackson anasema anaendelea kusikiliza. Anasema muda huu tunaanza na Simba Sport Club, mnyama mwenyewe. Bariadi anasema Wakasudu Kigoma, huyu Mpanzu gari limewaka. Eti Mpanzu gari limewaka.
Kwa msimu huu bado ameanza chini sana.
Sawa. Sawa, tuko na wewe na tunakuambia kwamba kwa Dar es Salaam kama unakuja ama upo hapa, safiri vizuri kabisa ukiwa chini ya uangalizi wa farasi. Farasi ni aina ya usafiri ambao Unaweza kudownload kwenye simu yako ama kuinstall kwenye simu yako kupitia Play Store ama iOS App Store.
Upstone.
Yeah, ukachukua app ya Farasi na ukishaichukua basi unaweza pale kujisajili kwa kuandika namba zako za simu, eneo ambalo unaishi na kadhalika, ili baadaye sasa ukitaka labda kwenda sehemu yoyote ile kuenjoy, kufanya kazi na kadhalika, wewe na marafiki zako mnaweza kurequest kupitia Farasi Mile. Hawa hapa na wana punguzo la 50% ukitumia promo code ya Farasi Bongo. Farasi Mile ndo habari ya mjini.
Wewe, safari za kijanja zipo farasi.
Mzito kidogo kuhusiana na bao alilofunga Jonathan Sowah, bao la pili la ushindi dhidi ya JKT kwa upande wa klabu ya Simba.
La Simba ya
Watu wengi wamegawanyika pande mbili. Kuna watu ambao wanasema ni offside, lakini kuna watu ambao wanasema si offside. Kwangu mimi lile bao ni bao halali, bao lisilo na makando kando yoyote na si offside, kwa sababu kipindi ambacho Morris Abraham anapiga pasi kumtafuta Jonathan Sowah, Jonathan Sowah alikuwa nyuma ya walinzi hasa kwa sababu kulikuwa na Pasco Musa pamoja na Laurian Makame, na alikuwa amekaa nyuma kidogo kwenye mstari ule.
Morris.
Alikuwa amekaa nyuma kidogo ya Laurian Makame. Kwa hiyo alikuwa kwenye eneo halali, alikuwa hajaotea. Sawa. Baadaye ile pasi walinzi wote wawili wa JKT, Makame pamoja na Pasco Musa, walikwenda kuuzuia ule mpira, lakini bahati mbaya kwa upande wao wakashindwa kuuzuia. Ukamkuta Jonathan Sowah akafunga. Kwa hiyo wakati pasi inapigwa, Jonathan Sowah ndo alikuwa anachomoka kwenda kukutana na nini? Na mpira. Kwa hiyo ukienda ukiangalia vizuri kabisa, wakati Morris anapiga pasi, Jonathan Sowah yeye alikuwa kwenye eneo sahihi. Na hata kama angekuwa ameotea, sasa kama angekuwa ameotea bado lingehesabika bao, kwa sababu Pasco Musa aliugusa ule mpira, alikwenda kuingilia mchezo na kuua nini? Kuua offside. Kwa hiyo lile ni bao halali kabisa ambalo halina makando kando yoyote.
Sawa.
Sawa.
Kwenye kumalizia kwingineko, jana ili trend video moja, tunaingia kwenye anga la mbali kwa sababu hiyo video iko nje ya Tanzania, kwa hiyo tunaingia nayo kwenye anga la mbali kwa taarifa hii.
Ndio. Okay. Kwa hiyo tutaanza nayo hii.
Yes.
Ah, sawa.
Una lolote la kuambia Watanzania?
La kuambia ni kwamba mimi na nusu ilishafika na drone ilishachezesha, na wakati huu nataka kumtafuta mmoja kati ya washindi, lakini sio mbaya nikimtafuta tukiwa tayari tuko ndani ya anga la mbali.
Sawa. Anga la mbali on air, hili ni bao la asubuhi, niko nawe hapa ndani ya Bongo FM.
Sasa tunapaa kwenye anga la mbali.
Tumepaa kwenye anga la mbali kutokana na taarifa ya Sowah. Jana niliona taarifa moja ikiwa na trend.